Na mchezo umetamatika wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mnyama Simba Sports dhidi ya Azam FC. Azam FC akiwa ugenini amemchukua, amemnywa mnyama chuma mbili kwa bila. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa namna ambavyo umeuona mchezo?
Nikwambie Isa Dede kitu kimoja, unajua kuna mpira na kuna hamasa. Hawa wenzetu wanafanya kama ni hamasa, sio mpira. Mpira una njia zake, una sehemu zake za kupitisha. Wamemtoa Pantev ambaye mwenye tatuu, wamesema kwamba yule Osu ana tatuu nyingi, yule afadhali yule kuliko baki. Hamna kocha anaitwa Sele duniani.
Eh?
Hamna kocha anaitwa Sele.
Ah, kwa nini?
Sele anamjua Mbosso tu. Mwambie Mbosso Sele ni mtu aina gani? Hamna kocha. Sasa hii hali Azam, yeye kutana na mziki wa kina Pacome pale mbele. Tuambie tunaweza tukawapiga mtu hata 9.
Nini kitatokea?
Inatokea bomu la nyuklia. Sisi tunaweza kuwapiga hao hata 7, sio 2 kama Azam, sisi hata 7. Dakika 10 wamepigwa chuma 2, si umeona mwenyewe? Hakuna, wanatapatapa. Kocha sasa anaanza kupangiwa, ingiza fulani, kaingiza wote wanamtaka wao. Hii ndio Azam. Nikwambie kitu blaza.
Shida ya Simba nini kwa namna ambapo umeitazama?
Shida ya Simba, ngoja kwanza nikupe kitu chako kwanza. EFM mnyama mkubwa. Nikwambie shida yao. Shida yao kuanzia kwenye pichi mpaka uongozi hawajatulia. Sisi wenzetu tuna rais mmoja tu. Rais anakuwa mmoja katika round about. Lakini wao wana Simba hapa imefungwa, unamsikia Mangungu, unamsikia Mo, unamsikia Magoli, unamsikia Suyadi Trageni utamsikia. Lakini sisi tukifungwa tunamtaja mtu mmoja, engineer vipi? Anasema pale niliteleza, basi. Nakwambia kitu, hao washapotea na sio kupotea tu, wametawanyika. Yaani Simba sasa hivi kama nani tu shangazi tu, lishangazi.
Shangazi maana yake nini? Simba na shangazi na
Unapoenda ba Ahmed anaangalia nani mwenye bia nyingi, mwenye bia nyingi ndio mtu wake. Kwa hiyo hawa sasa hivi Simba ni kama mishangazi, ishapotea, ishapaga.